Qala li Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, alinambia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ala urika imra'atan min ahli aljanna, hivi nisikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Yani Abdullah ibn Abbas anamwambia Ata ibn Abi Rabah kwamba je, unataka kumuona mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Nikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Ala urika mra'atan min ahli aljanna, je, nikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Faqultu bala, nikasema ndiyo. Qala hadhihi almar'atu as-sauda, akasema huyu ni mwanamke mweusi. Na almar'atu sauda inawezekana alikuwa ni mwanamke ambaye ni mweusi, na yahtamilu kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ni mweupe, yani kwamba na ule weupe ambao unakimbilia katika wekundu. Tumefahamiana hapo, kwa sababu kuna baadhi ya riwaya ambazo zimekuja alipokuwa akizungumzia masala wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akasema kwamba faqala au faqama rajulun sauda au fatakallama rajulun sauda au kama qala rawi aswad, faqala rajulun aswad, akasema mtu mweusi, yani tunasema kama mweusi. Lakini yule rawi akasema faidha Saad ibn Ubada. Tumeelewana hapo? Faidha Saad bimadha ibn Ubada. Kwa hiyo ikajulisha kwamba inawezekana huyu mwanamke alikuwa ni mweusi na inawezekana alikuwa ni nini? Ni mweupe, lakini ule weupe sana. Raitum kaifa ya ikhwa? Hadha huwa. Kwa hiyo hadhihi almar'atu as-sauda atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, huyu mwanamke mweusi alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, naam, inni usra, hakika mimi naanguka kifafa, mimi naanguka kifafa. Kwa maana alikuwa na haya maradhi alikuwa anampata. Wa inni atakashaf, na mimi ninapokuwa nimeanguka kifafa basi ninakuwa ni mwenye kufunuka nguo, ile stara niliyoivaa inafunuka. Wa inni atakashaf, na mimi nakuwa ninafunuka, kwa maana kile kifafa kutokana na ile nguvu yake, anapokuwa ameanguka chini yule mwanamke, basi nguo zinavuka. Yadhharu ba'dha albadani min as-sar'i, kuna baadhi ya sehemu katika mwili zinaonekana, kuna baadhi katika mwili zinaonekana. Sasa mwanamke anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, fad'u Allah li, fad'u Allah ta'ala li, niombee kwa Allah tabarak wa taala kutokana na jambo hilo. Qala, akasema alayhi salatu wasalam, in shi'ti sabarti walakil janna, ikiwa utataka fanya subira, na mbele ya subira kuna pepo. Mbele ya subira, shekhi wangu, kuna pepo. Wa in shi'ti da'awtu Allah laki, in shi'ti da'awtu Allah ta'ala, ikiwa utataka pia nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayuafiaka, akuponyeshe upone uondokane na haya maradhi. Faqalat, akasema yule mwanamke, asbir, mimi nitafanya subira. Faqalat, akasema pia huyu mwanamke, inni atakashaf ya Rasulullah, mimi nikianguka kifafa navua nguo, nguo zinavuka. Fad'u Allah alla atakashaf, na kuomba niombee kwa Allah nguo nisivue. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwombea. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Sasa ya ikhwa, ni kwamba hapa kuna masala mengi, lakini tuzungumzie baadhi yake ambayo yanazungumzia yanaendana na hii hadithi. Jambo la kwanza katika shahidi hadith ni pale Mtume aliposema kwamba isbir. Mtume aliposema isbir in shi'tu sabarti wala kil janna, ukitaka subiria haya maradhi yako utapata pepo. Na hapa kuna masala maulama wanasema kwamba si wajibu kwamba mtu kutumia dawa. Yani mtu anapokuwa anaumwa sio wajibu mtu kwamba jitibie. Mtu akiwa ana subira anaweza subira na akasubiria ile maradhi, anaweza akafanya subira.
Sio lazima kwamba lazima ajitibie au ale dawa au aende hospitali. Hiyo sio jambo la nini? Sio jambo la wajibu. Sisi tumefahamiana hapo. Hadha huwa al-amru al-awwal. Naona? Na jambo la pili, lakini ikiwa utaweza subira. Tumeelewana ikhwata? Ikiwa utaweza subira. Lakini jambo la pili ni masala, kwa mfano mtu anaumwa, hasa baadhi ya watu ambao mathalan anakuwa na masi, karogwa katika mwili wake kuna uchawi, karogwa. Raitum kaif, mtu karogwa, mtu ana maradhi yamembana, amebaki nayo muda mrefu, mpaka mtu anatara, anapata ile dharura kwamba sasa niende nikaombe wapi, nikaombewe wapi? Naona hapo nishazunguka kwa maustadhi wote, wameshanisomea ruqya siponi. Nimezunguka kwa matabibu madaktari wote siponi. Nimeenda si kwa manabii wa uongo siponi. Tumefahamiana hapo? Kwa sababu nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule atakayekuja akadai kwamba ni nabii au ni mtume, ni nini? Ni mtume wa uongo na nabii wa nini ya ikhwata? Ni nabii wa uongo. Tumefahamiana hapo? Mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii wa mwisho ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dahu, hakuna nabii baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi mtu akasema mimi siponi, tunamwambia fanya subra, sio lazima kupona. Kilichokuwa kikubwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala uwe na subra, kuwa na subra, falakal janna, kwa sababu upone usipopona mwisho wako ni kufa. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala al-alati hudabaa mahmulu, kila aliyezaliwa na mwanamke, kila mtu maisha yake yarefuke atakavyorefuka, aishi miaka 200, miaka 300, miaka 1000, aishi atakavyoishi. Tumefahamiana hapo? Aishi atakavyoishi, lakini ipo siku lazima atakufa. Kwa hiyo na wewe hata kama unaumwa, umwa utakapoumwa, maadamu ushapita huku, ushaenda kule, ushaenda kule, huponi, fanya subira, kula dawa ambazo zinatuliza maumivu, au kuwa na subira na yale maradhi. Naona na hii risala na iwaji kwa dada zetu ambao mara nyingi wanakuwa na maradhi ya mashayatini. Unakuta mtu mara kaenda kule, mtu mara kaenda huku, mara kaenda kule, mara kaombea na huyu, mara kanywa dawa hizi. Wasihangaike sana. Wakatena adhkaru sabah, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, wakija kulala sunna adhkari za kulala, wama ila dhalika. Wawe na subira na yale aliyowapata. Mahkama iko siku ya kiyama, mahkama iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyekutumia ile mashetani na aliyekuroga akakupa hayo huo uchawi, mtakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la dinara lah wala dirham, siku ambayo haitumiki pesa, kwamba atakulipa pesa, hakuna kulipa pesa. Atakulipa mali, hamna kulipa mali. Pale mnalipana thawabu na madhambi. Ima wewe umpe madhambi yako kwa sababu hana thawabu za kulipa, au yeye ashike thawabu zako akupe, anakuwa ni muflis. Kwa hiyo na wewe sasa usije ukafanya sasa kwa sababu ya yale maradhi yako, tumefahamiana hapo, kwa sababu ya hayo maradhi yako ukafanya jambo ambalo ni la batili, Sheikh. Right? Ukafanya jambo ambalo ni la batili, Sheikh wangu. Jambo la batili ambalo ni lipi? Ukajikuta unafanya shirki, Sheikh. Yule amekurushia majini, amekurushia uchawi, ukajikuta na wewe unakuwa ni mushriki. Unakuwa yeye na yeye, wewe na yeye ni sawa. Inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa. Shirki hata isamea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale maradhi yako uliyokuwa nayo yasikupelekee kwenda kwa waganga wa kishirikina, ukajikuta huna subira, unaenda kwa kohani. Man ata arrafan au kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kwenda kwa kohani, kwa waganga wa kishirikina, wapiga bao, wapiga ramli, amekufuru yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kafir. Mtu huyu anakuwa ni kafir, hata akiitwa jina la Kiislamu au akazikwa Kiislamu au akaswali, huyo anakuwa ni kafir mpaka atubie. Usiende kwa waganga wa kishirikina. Aina tadhhab ayuha al-akhi muslim? Hayo maradhi yafanyie subira, malipo yako ni pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuahidi kwamba utapata pepo.
Haya ni masala ambayo yanafungamana na hii hadithi kwamba mtu atakapokuwa anaumwa afanye subra, afanye subra, amerogwa afanye subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoulizwa kuhusiana na anushra, ile nushra, ile tiba ya jahilia, tiba ya uganga, akasema hiya min amali shaytan, kwamba hii ni katika matendo ya shaytani ambayo ni nini? Ni halu sihri bimadha? Bisihri, kufungua uchawi kwa uchawi, haifai, la yajuz. Kwa hiyo yote haya, kama unatafuta namna uishi maisha yalikuwa mazuri, kama unatafuta uishi muda mrefu, hamna namna, ishi ma shi'ta fa innaka mufariqun, ishi ma shi'ta fa innaka mayitun. Naam, kama alivyoteremka Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Muhammad, ishi ma shi'ta fa innaka mayitun, ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini ipo siku utakufa. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi, ipo siku yewe Muhammad utakufa. Wahbib ma shi'ta, penda jambo lolote unalolipenda, kitu chochote, mke, mume, baba, mama, fa innaka mufariqun, ipo siku mtakuja kuachana, mtatengana, mmoja atakufa atamtangulia mwingine, ima wewe utakufa utamwacha mwenzako, lazima hiyo. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyitun wahbib ma shi'ta fa innaka madha fa innaka mufariqun. Wa'lam, na utambue, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, tambua kwamba utukufu, ubora wa mtu ni kule kusimama kwake usiku. Unasimama usiku watu wamelala, unaswali lillahi azza wa jalla, hiyo ndo ubora wako. Unataka uipandishe daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qiyamuka billayl, usimame usiku swali. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, fahamu kwamba utukufu na sharafu ya mja, ubora wa mja ni kule kusimama kwake usiku akaswali. Wa anna izzahu, na kwamba ule utukufu wake, unataka upate utukufu, istighnauhu bima inda nnas, ni kule kuachana na yale ambayo wanayo watu. Usichukue mali zao, usimwage damu zao, usivunje heshima zao. Ukiachana na mambo haya ambayo ya watu, basi utapata utukufu kwa watu. Na hii inakuja kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dullani ala shay'in idha fa'altuhu ahabbani Allahu wa ahabbani an-nas, nijulishe katika jambo ambalo ikiwa nitalifanya Allah subhanahu wa ta'ala atanipenda na watu watanipenda. Akasemaje alayhi salatu wasalam? Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, dunia ipe mgongo, achana na mambo ya dunia. Aqbil ila ibada, elekea katika ibada, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tosheka na yale ambayo Allah amekupatia, basi watu watakupenda. Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda ukiwa na zuhud. Ukiwa na zuhud, wazhad fima inda an-nas, wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Achana na mambo waliokuwa nayo watu, mali zao, damu zao, heshima zao. Achana na mambo ya watu, usiwaibie, usiwapole, usiwatapeli, na maana ambazo ni mfano wa hilo. Watu watakupenda kwa sababu hujachukua mambo yao. Kwa hiyo ukiwa na zuhud katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Ukiachana na mambo ya watu, vile vile watu watakuwa ni wenye kupenda. Kwa hiyo hili tunarudia mara ukhra kwamba kwa wale ambao wamepata maradhi, wamepata matatizo mbalimbali, wamefilisika, wameondokewa na wapendwa, wawe na subira, wasiende kwa makohani, kwa waganga, wasiende kutambikiwa, wasiende wapi. Watakapokuwa wameenda kwa waganga wa kishirikina, wakaenda kwa waganga kwa lengo la kutengeneza mambo, basi waelewe kwamba wanaharibu akhira zao, wanaharibu akhira zao. Hii ni risala ambayo tunatakiwa tuipeleke kwa wafanyakazi, tuipeleke kwa wanasiasa, tuipeleke kwa wale ambao Wana mambo mbalimbali ambayo ni ya kijamii. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa, ni risala ambayo tunatakiwa tuifikishe kwa dada zetu, kwa mama zetu, kwa wake zetu. Na unakuhusiana na masala haya ashirku billah. Ashirku billah ya Sheikh. Leo hii mathalan mwanamke anaweza akamuona mume wake haeleweki, anatazawaj kathiran, akamuona mwanamume anaoa sana au kadha na kadha, akasema hapana, ngoja kwanza ngoja nijiwahi. Tumeelewana hapo? Anajiwahi vipi? Hajiwahi kwa kufanya yale mambo ambayo yatampendezesha mwanamume aendelee kumpenda mke wake. Yale mambo ambayo Allah amesema waashiruhunna bil ma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Atakimbilia kwenye limbwata, mwanamke atakimbilia kwenye limbwata, kwenye tiwala. Na tiwala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna tiwala tashirkun, tiwala ni ushirikina, kwamba amtengeneze mwanamume ili ampende au amtengeneze mwanamke ili ampende. Haya ni mambo ambayo la yajuz, hayafai, mambo ya kujipanga kwamba tujipange, ujipange bwana, inawezekana kwamba akakukimbia, ujipange, inawezekana kama kadha na kadha. Haya ni mambo ambayo yanakuondoa, yanakuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-muslim, wa ayuha al-akhawatu al-muslima au ayatuha al-akhawatu al-muslima, kwamba mambo haya ya ushirikina ni mambo ambayo yanatuweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe ni muqbilan ila Allah, unakuwa uko katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa ni muqbilan ila shayatin wal kahana, ukawa unaenda kwa makuhani, kwa mashaitani, uelewe kwamba wewe umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala, umeiegemeza nafsi yake na nafsi yako na makuhani na waganga na majini. Kwa hiyo utapata shida. Na majini siku zote, mashaitani siku zote hayakupi amani. Tazidu linsana rahaqan, yanamzidishia mwanadamu hofu. Yani badali ya kumpa amani yanamuongezea nini? Hofu, anakuwa ni mwenye kuogopa. Kwa hiyo unaondoka katika amani. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja hilo alifahamu kwamba matatizo yote ambayo yanakupata, ambayo unaona kama ni matatizo, hauna marji, hauna makimbilio isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kuna jambo lolote. Na hii ni risala ambayo kila mmoja anatakiwa aipeleke katika maeneo husika ambayo inakuwa inahitajika. Na masala ya kukumbushana, masala ya tauhid na masala ya shirki ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanye mara kwa mara bila kujali. Bila kujali. Wafanyabiashara utakuta wanashiriki, wafanyakazi wanashiriki, baadhi ya maimamu misikitini wanashiriki, muadhinuna misikitini wanashiriki, wakulima wanashiriki, wanasiasa wanashiriki. Kwa utakuta katika kila sehemu kuna sampuli fulani ambazo watu